Bwana asifiwe Pastor.
Amen.
Leo nimefurahi kufika mahali hapa. Mimi ni mgeni kutoka Nyamira. Mimi nimekuja hapa nikitaka mahitaji karibu matatu hivi kutoka kwako. Ya kwanza, ango wangu walichukua samba nyingine ilikuwa hapo hivyo.
Anko yako?
Wakatunyang'anya samba yenye ango yangu. Kuna ango yangu mkubwa mwenye alikufa hakuwa ameoa. Sasa hiyo samba ika belongs to us, tukakatana, kila familia ikachukua. Ango wangu wakarudi tena wakachukua hiyo ako kasamba, wakatuachia ile, wakatuachia ile ya baba yenye alituachia.
Manko wa Nyamira, wa Keroka, wa Kisii, manko, manko, manko.
Ya pili pastor,
Manko wa kupokonya watu mashamba zao, manko wa kuenda na mashamba za watu. Hey, anko, ndugu zake babako, ndugu zake babako. Wakati ndugu yako ako na mke wake umerelax. Ndugu yako anakufa pap, unaanza kudai mali ya ndugu yako. Anko, anko, utalipa gharama, wapokonye tu mali zao. Nikiongea hivyo ni kitu ambacho kimezidi Nyamira, kimezidi Kisii, kimezidi Keroka, kimezidi kila mahali. Anko zangu wametufukuza, wamechukua shamba la baba. Kila anko aregeshe shamba la mwenyewe. Kila anko aanze kupigwa na radi ya moto wa Yesu. Aregeshe shamba la mwenyewe, mali ya mwenyewe.
Amen.
Sema yes.
Amen.
Unatoka hapa na unapata anko anakuita kuregeshe shamba.
Amen pastor.
Imeitamuka.
Ya pili, shule nimekuwa nikiwa na challenges, nikiamka asubuhi nikisoma nasikia kichwa inaniuma.
Pia ni anko. Endelea.
Kuna msoso alikuwa hapo akikuja nyumbani hatuelewani naye, hatuelewani kwanza kwa familia.
Pia ni anko soso. Endelea. Zimeisha.
Sasa nilikuwa nataka nipate nyota ya masomo at least nikipita.
Nakupa anko Yesu Kristo.
Amen.
Wenda usome na sura ya soso ipote.
Amen.
Baba wetu wa mbinguni,